32 mstari wa 22 mpaka mstari wa 32. Genesis chapter 32 verse 22 through verse 32. Na and kabla hajajiandaa, simame kama uko tayari, na kama uko tayari soma. Huwa nasema kana kwamba ibada zote, unapoandaa ibada na sababu, ama wakati ambapo unakuwa na kiini na sababu ya ibada, naye yule adui shetani hujiinua kupigana katika ibada. Wengi hawezi jua kana kwamba kwa nini ambao naweza kuwa niko absent ama siko katika ibada. Yule adui shetani umonta na kujua kana kwamba leo hii katika madhabahu ya Bwana kuna kitu ambacho kimeandaliwa kizuri na ambacho kitaenda kubadilisha historia ya mtu. Genesis 32 verse 22 through verse 32.
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 22 mpaka 32. Tusome. Akaondoka usiku ule, akawatoa wakeze wake wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11. Akavuka kivuko cha Yaboki, akawatoa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. 29. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akabariki huko huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia, akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambao Mungu wetu umetuandalia katika madhabahu yako haya. Kwa uwezo wako na kwa nguvu zako takatifu, naomba Yesu kanene nasi. Naomba Mungu kahudumia wana hawa. Naomba Mtakatifu kabariki neno lako, na hata kupitia neno lako tukabarikiwe. Kiwa ndani ibada tunakujia kutoka kwako Yesu. Mungu kutana nasi na Bwana Yesu katuhudumia. Na hata yeyote anayepokea katika ibada hii katika online, tunao watoto wa madhabahu haya walio sehemu mbalimbali. Yesu Kristo, Mungu wangu wabariki, waunganike kwa ibada hili, na Yesu katawale, na Yesu katende. Na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Nilikuwa nimetangulia kusema kana kwamba wakati yule adui shetani anapoona mpangilio ya ibada, Mara huwa anastuka, maana anajua kana kwamba na huyu mtu ambao nimemfunga atapata kujua ule ukweli. Iwapo tungekuwa tunakuja ibada kwa kubahatisha tu pasipokuwa na sababu ama lengo letu la kuingia kwa ibada ama dhumuni letu la kuingia kwa ibada, hayo mengi ambayo mnayaona, hizo pengo mingi asingekuwa mahali pale. Lakini maana adui shetani anajua kana kwamba huyu anazidi kujua ule ukweli, na ule ukweli utamweka huru. Ndio maana wengine hupata visababu za kutohudhuria katika ibada. Nikinakiri yule ambaye amesema kana kwamba nilikuwa nang'ang'ana, nilipanga muda mrefu niingie katika ibada ama muda mwingi, lakini kwa kuwa kumekuwa na vizuizi singeweza kufika katika ibada. Hivyo ni majukumu yangu na wajibu wangu na wako. Wapendwa, tuwaombee wana hawa, maana wengi hawajui sababu ama kiini cha kutofika katika madhabahu ya Bwana. Haleluya. Kuna watu ambao wamekaa maisha na yale maisha ambao wanaishi wanayaona ni kawaida tu, hata wakati huo kose fungukiwe, fungiwe nyumba, kose pesa, we mwenyewe umeingiwa na ile roho ya kawaida, ama kwa njia nyingine, kwa yale maisha ambayo unayoishi umepata amani, na kumbe ile amani uliyopata haikuelekezi kana kwamba maisha yako ni mazuri, lakini kila saa unajipatia comfort zone. Haleluya. Kuna watu ambao wasuki na yale maisha wanaishi. Kuna watu ambao hata hawaumiki na yale maisha wanaoishi. Kila saa, kila wakati utamwapata in a comfort zone. Haleluya. Sidhani kana kwamba mtu kana kwamba kuna mtu ina hiyo tani ibada. Maana wakati ambao unapokuwa in a comfort zone, hautapata kujua ni wakati upi ambalo ama ni majira yapi ambayo naenda vizuri ama siendi vizuri. Yakobo alipopata habari kana kwamba Rebeka akajua kana kwamba imefika wakati wa Isaka kubariki ya Esau, Rebeka alikosa amani. Rebeka aliangalia akajua kana kwamba ndio niko na watoto wawili, lakini huyu mmoja Esau sioni kana kwamba anastahili kubarikiwa. Hizi baraka inafaa zimwendee Yakobo, maana ndiye anayefaa kubarikiwa. Haleluya. Iwapo mwanangu katika ibada hii ya kubarikiwa leo, ile biashara yako unafanya, you in a comfort zone, in the wrong service. Iwapo ile kazi yako unaofanya hata umekosa maono ya kuendelea mbele, you are in the wrong service. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kwenye comfort zone kama Esau, maana Esau alijua kana kwamba mimi nikienda tu kazi yangu ni kuenda kuwinda, sina haja na hizo mambo mengi, nikitoka na nitapata mnyama. Lakini Yakobo alikosa ina comfort zone, maana alijua kana kwamba lazima nipalilie, lazima nipande, lazima nipalilie na lazima nitavuna. Haleluya. Kwa hiyo aliyokuwa na kazi nyingi ya kufanya kuleta baraka katika meza yake ni Yakobo. He was not in a comfort zone. Asiyotubika na kwamba Yakobo yuko ni mimi na wewe, na mimi naenda kupalilia, Na isone naenda kupanda katika majira kama haya, sijui kana kwamba mvua itanyesha ama hakutanyesha, sijui kana kwamba mvua itakuwa mingi ama itakuwa chache, lakini niko na imani, napanda, napalilia, na hatimaye nangojea ile mvua na ningojea yale mavuno. Kwa hivyo kwa mkulima yeyote ananga comfort zone. Haleluya. Waliozoea njia ya mkato katika maisha, they are in a comfort zone. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Je, wewe uko wapi? Maana kuna watu ambao hata katika ibada wameridhika na kile wako nacho. Sasa utanibariki hii biashara yangu, hata nikifanya hata nikiuza 1,000, I'm comfortable. Nakula na kunywa nalala vizuri. Haleluya. Huyu mtu ako na comfort zone. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule ambayo hayuko na comfort zone, leo hii katika ibada ya madhabahu haya ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya watoto wake, ambaye Mungu ameandaa kwa ajili yetu, hatatoka ndani ya madhabahu haya bila alivyokuwa, bali katika madhabahu haya ataondoka na ushuhuda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nipe ule ujumbe uko nao. Wewe. Niambie vile ambavyo Mungu alikuonyesha usiku wa leo ama usiku wa jana. Kale nilitembea nikilemewa. Sio jumbe mbaya. Sawa? Siko nao. Usifiwe msalaba, usifiwe kaburi linalozidi yote, usifiwe Mwokozi. It's not a bad message. Sawa? Ni kweli. So naomba tu nipe tu. Ndio nitakuelekeza na nisaidie hao. Sawa? Jesus. Nipeni watoto please. Poleni. Hiyo ni vita tu. Nipe sasa. Ukumbuki kwa nini? Ukumbuki kwa nini? It is very important. It is very important. It is very important. Very, very important. Uko nayo? Unaweza kuikumbuka? Alikwenda bila cheti.
Haleluya. Kanisa la Bwana, Mungu atawabariki leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kutakuja kijana mmoja ambaye atakuwa mwanarika wa kiume. Atapokuja katika ibada hii, sijui ni lini, sijui ni kesho, sijui ni Jumapili, atakuwa anakuja kufungua njia, atakuwa anakuja kufungua njia zako za kwenda kazi siku ya Jumapili, ndipo usiyohudhuria ibada tena, na kuanzia pale utaenda chini. Ni kweli au ya, ni kweli? Haleluya. Lakini kuondoka kwako, kuondoka, sikiza vizuri, na amekamata watatu walio hapa, huyu, huyo, huyo. Msipokuwa waombezi na waangalifu baada ya ibada hii, mtaanza kwenda kazi siku ya Jumapili, na itakuwa ni chanzo chenu cha kuondoka, cha kurudi chini. Haleluya. Lakini hata kwa hayo, Bwana Yesu apewe sifa, hamtazima maombi katika madhabahu haya, na hata hamtazima mwangaza ulio katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hujanishika vizuri. Uliza mtu umesikia vizuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli ulile na mbona kusema haleluya, mimi hakuniambia, lakini Mungu akanifunulia usiku wa leo. Akaniambia kana kwamba kanisa itabarikiwa. Haleluya. Kutakuja kijana ambaye nia yake itakuwa ni kufunga watu wasiingie kwa ibada Jumapili. Hiyo biashara itainuka, lakini mimi naifungua kuanzia Monday mpaka Sunday. Haleluya. Hata usiposema amen, naomba nikuronge. Haleluya. Sitakubali ukose kwenda kuja kwa ibada. Si Mungu ashanifunulia, na hata nifunulia nilitoa sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo biashara itainuka kuanzia leo hii, lakini kuanzia Monday mpaka Saturday utauza. Haleluya. Hata usiposema amen, nasema amen. Hiyo promotion utapatiwa kazini, lakini utaifanya kuanzia Monday mpaka Saturday.
Amen.
Haleluya. Si Mungu alinifunulia akaniambia, tafadhali ambia wanangu hivi na hivi, biashara kazi yako itainuka, utabarikiwa. Kama wewe ni mfanya biashara, fanya mpaka Saturday. Jumapili kuja kwa ibada. Kama wewe ni mfanya kazi, kazi ya Jumapili nimefunga kuanzia sasa. Nimeweka no with the capital letters. Haleluya. Hautawahi enda kazi siku ya Jumapili. Na huyo agent ndiye anayetumika, Mungu apigane na yeye na amuondoe. Bwana Yesu apewe sifa. I remember nilikuwa naona hii mic ikiwa haina betri, lakini wake namulika kila kona ndani ya hekalu hili. Yule ndiye alipatikana akiwa peke yake anaomba na anawaambia wale wengine, kuna mwingine, walikuwa watu wawili. Wale wengine anawaambia rudini kwa ibada. Kuna walikuwa watu wawili. Anawaambia rudini kwa ibada, rudini kwa ibada, rudini kwa ibada. Alikuwa anarudisha watu akiwaambia mtapoteza baraka zenu, rudini kwa ibada. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri wa madhabahu haya, Mungu atatumia kila mtu, si ni kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe usiponipatia ujumbe na kuanga nao, Mungu hawezi kuruhusu nikae katika giza. Haleluya. Je, umeandaa moyo wako kubarikiwa? Haleluya. Si nipatiwe ile simu yako kwa hapo. Lete. Sina haja ya kitu kingine, mimi ninachotaka simu tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana aliye katika
Comfort zone katika ibada hii aondoke katika hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
maana kuna mambo kadhaa ama kuna yale ambayo Mungu
Ameandaa kwetu.
ameangalia akaona huyu anafaa aondoke ile maisha ambayo anaishi, huyu anafaa aondoke katika machozi na mateso leo hii,
Haleluya.
huyu anafaa aache kukaa katika maisha ya utumwa, maana nimeamua kuandalia yaliyo mazuri ama yaliyo mema kwa ajili yangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu anajua chochote ambacho unahitaji. Mungu anajua yale ambayo unayapitia. Mungu anajua na anayaona yote ambayo unahitaji ndani ya madhabahu yake. Na kwa hivyo hakuna jambo iliyo gumu kwako ama kwangu inayeweza kushinda Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ni kuwa tu wengi tumekosa kuinua imani. Ni kuwa wengi tumekosa.
Kidogo tu.
Ni kuwa wengi wamekosa kukuwa na imani kana kwamba haya yote nimeyapitia ndani ya madhabahu ya Bwana, ninaacha udhaifu wangu mahali pale na niondoke nikiwa salama. Ndani ya ibada naacha maskini wangu mahali hapa, naacha machozi yangu mahali hapa. Haijalishi ni yapi ambayo nimeyapitia. Leo hii Bwana Yesu nakuja nikuachie kila udhaifu wangu nilio nao, nami niondoke nikiwa mbarikiwa.
Haleluya. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sita. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau kamwe. Siwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Tangu kufurahi kwangu hapo ndipo hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipoinuliwa. Isifiwe msalaba, isifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Haleluya. Katika nyumba la Bwana ametuendekelea kila utajiri.
Chochote ambacho unahitaji ndani ya madhabahu ya Bwana, leo hii utoe mzigo wako, leo hii uache mzigo wako ndani ya madhabahu. Maana iwapo ni utajiri, Yesu ameandaa utajiri kwa ajili yako. Iwapo ni mali, Yesu ameandaa mali kwa ajili yako. Maandiko mahali ambayo tumesoma inatuambia kana kwamba yapo majira ambayo Yakobo alibaki mahali pale peke yake, na katika mahali pale malaika wa Mungu akamshukia, malaika wa Bwana akashuka kwake, akamwampenyana na Yakobo, akang'ang'ana na Yakobo. Labda katika maisha yako umekuwa uking'ang'ana, labda kwa biashara yako umekuwa uking'ang'ana, labda miaka yote ambayo umeishi umekuwa uking'ang'ana. Oh, haleluya! Leo hii huyu Yesu aondolee mtu kung'ang'ana. Leo hii huyu Yesu akuondolee kung'ang'ana, maana Yakobo aling'ang'ana katika maisha yake, akakuwa ni kung'ang'ana. Ndio amepokea baraka, ndio amebarikiwa na Isaka, lakini bado katika maisha yake ilikuwa ni kung'ang'ana. Kuna watu ambao katika ibada kila saa, kila wakati ni kung'ang'ana. Iwe ni katika biashara unang'ang'ana, iwe ni katika ndoa, ndoa yako ni kung'ang'ana. Ulipata kazi nzuri, uko na ajira nzuri, lakini katika hiyo ajira kila wakati ni kung'ang'ana, kila saa ni kung'ang'ana. Unapopata pesa haujui mahali ambavyo zinaenda. Unapopata mshahara hauelezi mahali ambapo inaenda. Uko na bidii sana, hata ulali. Uko na bidii sana, uko na maono mazuri, lakini maisha yako inakuwa ni ya kung'ang'ana. Haleluya! Leo hii ndani ya ibada, leo hii katika ibada, Yesu akuondolea kung'ang'ana. Leo hii katika ibada uondoke katika hali ya kung'ang'ana. Yakobo amebarikiwa, ndio ameambiwa na Isaka aende ukabarikiwe, lakini katika maisha yake imekuwa ni kung'ang'ana, kila jambo ni kung'ang'ana, mpaka wakati ambapo alielewa, na alipojielewa akaambia wake zake, naomba muende pande ile, watoto endeni na mama zenu, nahitaji wakati wangu na Mungu, nahitaji majira yangu na Mungu, nahitaji masaa yangu na Mungu katika madhabahu. Kikujua wewe ndiye nani, lakini najua kana kwamba wewe mke wangu niondokea, haujui yale ambayo napitia. Naomba kwa muda uende pande ile, mzee wangu nenda kidogo, naomba uniondokee kidogo, maana mimi ndiye najua yale ambayo napitia. Unanitazama, unaona nimebarikiwa, lakini nimejaa madeni. Unaponitazama unaona naendelea vizuri, lakini chakula kwangu ni shida. Wanapokutazama wanasema ni mbarikiwa, lakini maisha yako imejaa machozi, maisha yako imejaa mahangaiko. Leo ndani ya ibada, Yesu ninayekuabudu, angalia mtu kama huyo, angalia mtu kama huyo, kila saa ni kung'ang'ana, anaishi maisha ambayo hajielewi, maisha ambayo ni ya utumwa, maisha ambayo hayana mbele hayana mwisho. Kila mmoja anamwambia amebarikiwa, lakini machozi yaliyo ndani ya moyo wake ni machozi ya uchungu, ni machozi ya madeni, ni machozi ya mateso, ni machozi. Oh my God, haleluya! Yakobo ungemwangalia angesema ako salama, ndio amebarikiwa, ndio ameambiwa ndo barikiwe, lakini kuna kitu ambacho Yakobo alikosa. Ndio yuko mahali pale, lakini ndani ya maisha yake amekosa amani. Ana amani lolote lile, ana amani ndani yake, ana amani ndani yake. Kuna watu ambao ninapokuangalia naweza sema huyu mbarikiwa, lakini unauliza, like mchungaji, ungejua vile ambavyo napitia, laiti ungejua vile ambavyo hiyo biashara imenipeleka, laiti ungejua hiyo ndoa vile ambavyo imenipeleka, laiti ungejua Vile ambavyo katika hiyo sehemu ya kazi napitia mateso, ndio kazi niko nayo, lakini nimekosa amani kama Yakobo, lakini nimekosa amani kama Yakobo. Leo hii unahitaji Mungu, leo hii unahitaji Mungu, leo hii unahitaji Mungu akuondoe katika hiyo hali, aondolee, akuondolee katika hayo mateso, maana pasipokuwa na Mungu unaweza ng'ang'ana kama vile ambavyo Yakobo aling'ang'ana. Nairobi uondoke bure, biashara ukai tu unafanya, lakini ukosa amani. Leo hii Yesu aingilia katika hiyo biashara.
Haleluya.
Mungu wangu, utajiri ulio ndani ya madhabahu haya sio watoto wengine, ni wa wana hao wamewaleta katika ibada. Utajiri ulio ndani ya madhabahu haya sio wangu mimi, changu ni kuunganisha na utajiri wako. Yesu uliye ndani ya madhabahu haya leo hii ndani ya ibada, ondolea mtu aliye ndani ya ibada kung'ang'ana katika hiyo biashara, kung'ang'ana kwa hiyo ndoa, kung'ang'ana kwa hiyo sehemu ya kazi. Leo hii ondoke, leo hii ondolewa kuhangaika kwako, hautateseka, hautahangaika tena.
Haleluya.
Yakobo alikaa maisha ikali ni kung'ang'ana, iwapo ni kuoa ni kung'ang'ana, iwapo ni kulea watoto ni kung'ang'ana. Lakini wakati ambao majira yalifika, leo hii majira ambayo yamefika, mahali ambapo Yakobo alikutana na Mungu, leo hii ataokutana na Mungu. Maandiko yanaambia kana kwamba na malaika wa Mungu akashuka kamata Yakobo. Leo hii kumbe vile umekuwa kile ibada, malaika wa Mungu alikuwa anakukamata, unamenyana na yeye, unamwambia nibariki, lakini nashindikana. Juzi ulikuwa kwa ibada, haukuona mabadiliko. Mwezi uliopita haukuona mabadiliko. Mwaka uliopita haukuona mabadiliko. Hayo majira yote umekuwa unamenyana na malaika. Malaika unakuja namwambia nibariki, anakuambia bado, anakuambia bado, anakuambia bado, mpaka unalia machozi, najiuliza naenda kwa hiyo kanisa kufanya nini? Biashara ni kung'ang'ana, kazi ni kung'ang'ana, ndoa ni kung'ang'ana, naenda kufanya nini? Leo inayo madhabahu ya Bwana inanena kwa ajili yako, inanena kwa ajili yako. Haleluya!
Haleluya.
Hata waliokata tamaa, hata waliokata tamaa, maana wamekuwa waking'ang'ana. Unauliza, nasikia shuhuda za wengine, kwani hiyo yangu itakuja lini? Nasikia shuhuda za wengine, wengine wamekuja hawana kazi, hata ni wageni, lakini wamepokea kazi, mimi nimebakia kuteseka. Wengine wamekuja wakiwa mgonjwa, mbona wanapona, mimi ninaachwa. Leo hii ni zamu ya mtu aliye ndani ya ibada. Leo hii ni zamu ya mtu aliye ndani ya ibada, iwe ni nini, awe ni nani, kwa jina la Yesu Kristo. Leo iwe ni zamu yako, leo iwe ni zamu yako ndani ya ibada, leo iwe ni zamu yako ndani ya madhabahu haya.
Hey. Haleluya.
Maana kuna watu wanalia machozi,
Wanajiuliza, mbona
nasikia wengine wametendewa hivi, mbona nasikia shuhuda za wengine, mbona mimi nasikia wengine wamefanya hivi, nimeshuhudia harusi za wengine, kwani yangu ni lini? Hawakujua kana kwamba kuna wakati wa kumenyana na malaika, kuna wakati wa kumenyana na malaika amekushika kiunoni. Ndio maana kuja kwa ibada ni kung'ang'ana, ndio maana kuingia kwa ibada unang'ang'ana, kumbe sio wewe. Unaingia kwa ibada unakosa amani, maana unamenyana na malaika wa Mungu. Unamuuliza Mungu wangu, nitaondoka hii maisha ya madeni lini? Nitaondoka hii maisha ya machozi lini? Malaika unamenyana na yeye, lakini bado hujawahi pata jibu, bado hujawahi.
Leo ndani ya ibada kuna jibu inaachiliwa, kuna jibu inaachiliwa kwa ajili yako.
Haleluya.
Maana kuna wengi ambao wamelia machozi, wanaulizako wapi Mungu wa madhabahu haya, wanauliza ndio Mungu. Kila saa mchungaji anatuambia tuombe, sijaiona jibu. Kila saa unaniambia itatendeka. Kwani mchungaji, itatendeka lini? Wengine wameniandikia kesi za aina hii, huyu mchungaji, mbona hii haitendeki? Huyu haya madhabahu, wewe Mungu wangu, hizo kesi ambazo wameandika leo ifike kikomo, na ukawape jibu ndani ya ibada, ukawabariki ndani ya ibada.
Haleluya.
Maana kuna watu ambao wameumia ndani ya moyo. Umekaa muda umesonga, unauliza kwa nini? Mbona hakuna tofauti yangu? Yule mchawi ananishinda, yule anatumia kamdia ananishinda, mimi nakaa nikiteseka, mimi nakaa nikihangaika. Mbona yule ambaye hakuji kanisani amenishinda? Mimi nilipoingia ndani ya kanisa ndio biashara yangu ilienda chini. Nilipookoka ndio nilifutwa kazi, nilipookoka ndio niliachwa, na sasa sina lolote lile. Mungu wa madhabahu haya, huo wakati umekuwa ukiminyana na Mungu, huo wakati umekuwa ukiminyana na malaika, leo hii
Yakobo alihitaji kitu kimoja, kushinda yule malaika nguvu na kumwambia nimekubariki. Haleluya. Haleluya. Ondoa akili zako kwa mateso ambayo umepitia. Ondoa akili zako kwa yale mahangaiko ambayo umepitia. Ondoa akili zako kwa chochote ambacho kinakuandama. Maana leo hii kuna ushindi unapatikana. Leo hii kuna ushindi unapatikana.
Leo hii kuna ushindi unapatikana. Yesu ameandaa mazuri. Yesu ameandaa mazuri. Yakobo alivumilia yale mateso, ingali amebinyika, anahangaika kwa peke yake, amwambie ni shida zake, wake zake wameenda, watoto wameenda. Umwambie nani machozi yako, umwambie nani machozi yako. Lakini Yakobo alisimama imara. Yakobo alisimama imara. Kuna watu wamesimama imara ndani ya ibada, hata wakati wako chini wanalilia madhabahu haya, wakati ambao wamekataliwa, machozi yao ni mahali hapa, hawajawahi ondoka mahali kwako Yesu, hawajawahi kuondoka kwako. Wakati ambao wanalia machozi wanayaleta kwako kama Yakobo. Wakati ambao nyumba zimefungwa, biashara zimeenda chini, wamepigwa na majaribu, Yesu, machozi haya wayalete kwako leo ndani ya ibada. Yesu, achilia baraka zako.
Haleluya. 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 Yakobo hakuondoka. Aliangalia akasema, niko peke yangu. Nitang'ang'ana na jambo hili. Nitang'ang'ana na jambo hili.
Nitang'ang'ana na jambo hili, nitang'ang'ana hiyo biashara, nitang'ang'ana na hiyo familia, hata mke wangu kubadilika, nang'ang'ana na wewe baba tu baba mpaka ubadilike. Mume wangu kosa kubadilika, siondoki kwa hiyo ndoa, ninang'ang'ana na wewe mpaka wakati unabadilika. Leo hiyo.
Haleluya. Guza mtu mwambie unielewi. Guza mtu mwambie unielewi. Wakati ambao natoa jasho, natoa kamera kwako. Hiyo shamba mkono mwachane nayo. Natoa jasho unashikilia kamera. Sio kwa madhabahu. Oh, pole. Guza mtu mwambie unielewi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana kuna watu ambao
Hata unielewi, hata unielewi. Unajua uzuri wa ibada kuna mbingu yangu kwa kila mmoja. Labda hii si yako. Haleluya. Hebu uliza mtu kutoka kikwenu. Unataka kukaa mahali ambapo unakaa?
Sema kwa sawa. Haleluya. Ibada ya kiunabii kujangi kwa kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yakobo akasema, mimi nimejitenga, sitaki company. Wewe kando, mimi najua uchungu wa moyo wangu, mimi najua uchungu wa moyo wangu, mimi najua maono ni oh.
Najua umbali ambao nataka Mungu nipeleke, najua umbali ambao nataka, najua zile plot nataka, najua zile magari nataka, najua zile kazi ambazo nataka, najua zile biashara ambazo nataka. Ndio nimeanza kuuza chungu, ninauza chungu, lakini kuna biashara ambayo natamania pale mbele. Hii yangu ya kuuza chungu ni kung'ang'ana ng'ang'ana na malaika wa Mungu, nibariki, nibariki. Hii biashara ya kuuza chungu, hii biashara ya kuuza manguo ni mahali ambapo nimepitia tu. Hii biashara ya kuuza chakula ni mahali ambapo najua napitia, lakini niko na maono iliyo mbele, niko na maono iliyo mbele, niko na maono iliyo mbele ambao Yesu nataka uingilie leo hii.
Baba.
Lakini hakujua kana kwamba kuna wakati wa kuondoka.
Haleluya. Ndio umeniajiri, ndio unanidharau, lakini kuanzia leo hii naenda kiwango kingine. Popote ambapo naenda, siachilii madhabahu haya, siachilii huyu Mungu mpaka wakati ambao
Oh,
haleluya. Popote ambapo ninaenda sikuachilii Mungu. Wewe Labani endelea kunichekelea, lakini leo hii, na unajua Labani alijua kana kwamba
si huyo mtu nimemwajiri, hata nimemwachilia aende, hiyo mali yake itaishia kwa barabara, atarudi kwangu na kupokea ajira. Lakini hakujua kana kwamba
hatua ambayo Yakobo alichukua ilikuwa hatua ya kukutana na malaika wa Mungu. Hatua ambayo ulichukua ndani ya maisha yako kuja kwa ibada. Hata uliposikia mabaya ya mchungaji ulifunga masikio. Wakati ulisikia ubaya madhabahu haya ulisema sitaki kuambiwa, that is my altar, that is where I meet my God. Oh, mtu kama huyo Yesu wangu leo hii, double blessings, double blessings, mighty God. Haleluya. Ulifunga masikio wakakuambia ubaya wangu, lakini haukuondoka. Ulisema that is my pastor, that is my mchungaji, I love him the way he is. Hata ulipoona udhaifu wangu kuniambia, ulisema Mungu umeniunganisha, siondoke hiyo madhabahu. Najua kizuri kilicho ndani ya madhabahu haya na siachilie.
Haleluya, haleluya, haleluya. Gusa mtu muulize ulipo wipo. Haleluya. Kama hutaki mguze, mwachana yeye, mwambie kaanga na kocha yako. Mwambie kaanga na kocha yako. Mimi nakupatia lift kuanzia leo hii. Mwambie nitakupatia lift. Mwambie nitakuajiri mimi. Mwambie nitakuajiri mimi. Haleluya. Mwambie nitakuajiri wewe. Wewe. Sio mimi, ni nani? Wewe. Haleluya. Ni nani? Wewe, si kweli? Mwambie nitakuajiri.
Haleluya. Mwambie ni wakati wangu wa kuinuka mimi.
Haleluya.
Mwambie nimejenga uhusiano wangu na madhabahu, na leo hii nabarikiwa.
Hata kama hataki kuongea, wachana wewe amenuna, geukia mwingine.
Mwambie leo hii nabarikiwa.
Huyo hayuko. Mwambie leo unabarikiwa.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Vijana mnaotaka kuolewa, msemeni leo hii mimi naoleka. Wewe sema unaenda kuolewa.
Haleluya. Hata kama ulikosa amani,
Leo utapata amani. Haleluya.
Haleluya. Maana umevumilia yale yote. Wakati wa machozi umevumilia, wakati wa joto umevumilia, hata wakati ambao unakuta nyuma uondoke, unasema niachilieni niende ndani ya ibada. Mimi nimeona mazuri haya. Leo hii ni wakati wa madhabahu haya. Ikubariki, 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 ikubariki in the name of Jesus. Oh. Hallelujah. Walikuona ukiwa chini wakakudharau.
Haleluya. Haleluya. Tunakuonanga ukiingia pale, kwani harusi yako ni ya lini? Mwambie ni sasa hivi. Mwambie ni sasa hivi. Haleluya. Mwambie ni sasa hivi. Mimi naondoka leo hii.
Naondoka leo hii. Haleluya. Naondoka leo hii. Nainuliwa leo hii. Nabarikiwa leo hii.
Barikiwa sasa sasa hivi.
Haleluya. Haleluya. Ambia Mungu niondokee. Mwambie niondokee. Unarejea wakati songa songa. Mwambie songa songa.
Hii ploti ni yangu, songa. Mwambie hii ploti ni yangu, songa. Hii gari ni yangu, songa songa. Songa nipaki gari yako. Songa songa. Haleluya.
Haleluya. Afanye nini? Afanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Iwapo relax, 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 relax. Na ndio maana Mungu akanipatia ile maono usiku. Iwapo wale watu wa katika ulimwengu wa giza wanapatiwa baraka zetu na baki tukihangaika. Haleluya. Haleluya. Leo hii waachilie baraka zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Utajiri wako ukaachiliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka zako zikaachiliwe. Iwapo walio katika giza wanawapa magari mazuri, kwani Mungu wetu ndiye maskini? Hai, hapana. Eti plot tunapata wale ambao wanaenda baharini ndio kuna plot. Sisi tuko hapa kwa madhabahu ya Bwana. Tunajenga plot leo hii. Haleluya. Hata usiposema amen, najisemea amen. Bwana Yesu apewe sifa. Najisemea nani? Sema amen. Eti wale wako katika ulimwengu wa giza ndio wanakaa manyumba ya kifahari. Ai. Pesa. Kuna mtu anacheka sana mtoto mchanga. Ni kama Joshua. Haleluya. Eti wale ambao wanajenga plot Nairobi. Umeokoka, nimeokoka. Ile plot unakaa, mtu ako na majini, ako na uchawi. Usiku ukiomba paka zinalia. Sema amen. Haya, leo mtu aondoke hapo. Leo mtu aondoke. Haleluya. Eti ile plot inakaa, ukiomba usiku paka ni miao miao kwa mlango wana haya. Haleluya. Leo hii tunaondoka hizo plot zao. Haleluya. Leo hii tunaondoka kwa hizo plot zao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unakaanga kwa soko kwa duka unangeja ngeja tu. Nakula miao kama paka zile zingine. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Na wale kwa wanaelekea wanaanza kuuza tu, wanaelekea kuuza. Wewe unakaa tu unaangalia. Oh, ni nini Mungu
Leo hii. Haleluya.
Waanze kufunga mstari wakija kwako.
Haleluya.
Nataka kufunga biashara ya mtu. Nimefungua biashara ya mtu. Nataka kufunga biashara ya mtu. Mungu nielekeze vile ambavyo nitafanya. Haleluya. Haleluya. Jesus. Mungu nielekeze hii.
Maana wana wanalia, malaika wa Mungu shuka.
Nielekeze. Si Mungu si uzungumuze. Nena nami. Oh. Jesus.
Hautakaa mahali pamoja. Eti wale wa giza wanauza.
Mungu wangu anachekelewa, wanauliza wapi Mungu wangu?
No. Haleluya.
Wako wapi hao watu? Na watuma kwa hizo biashara zao. Anayefungua upande wa left ako na uchawi, upande wa right ako na uchawi, nyuma ako na mtego, na mbele ako na majini, wako hapo katikati.
It's not their time to grow. Hapo katikati ni wakati wao wa kugrow, ni wakati wao wa kupanuka. Hata wazingirwe, ni wakati wao wa kupanuka. Yesu wangu, wapanuke left, wapanuke right, wapanuke mbele, wapanuke nyuma. It's not their time. Jehovah my God, give me formula. Nitaomba huyu ako right aje, nitaomba huyu ako.